Na kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu, basi nichukue time hapa kukuomba uweze kusubscribe kwa sababu hautajutia. Hapa kuna news za entertainment, siasa pamoja na michezo. Sawa bana, karibu sana, subscribe sasa ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunadondosha habari za namna hiyo. Leo bana, nadondoka na news ambayo inahusisha klabu ya Yanga. Tunafahamu kwamba kwa upande wao Yanga Africans wamepangwa na klabu ya Mamelodi Sundowns kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na ni kwenye hatua za robo fainali. Sasa bwana, Yanga kwa upande wao waliweza kutoa tamko lao jana kuelekea mechi yao dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tunafahamu kwamba mwenyekiti wa Young African Engineer Hersi Said aliweza kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga na kuambia kwamba wasiwe na hofu na wasiwasi yoyote, kwa sababu wao kwa upande wao wamejipanga na wako tayari kukabiliana na Mamelodi Sundowns. Sasa bwana, Mamelodi Sundowns kwa upande wao, kocha wao mkuu wa klabu hiyo ameweza kujitokeza hadharani kwa mara ya kwanza na kuzungumzia mechi yake dhidi ya Young African ya hapa kwetu Tanzania. Kocha huyo anajulikana kwa jina la Rhulani Mokwena, ameweza kujitokeza hadharani na kuzungumza na waandishi wa habari na lakini pia kuweza kuizungumzia timu yake ya Mamelodi Sundowns.
Sundowns have proven that they are one of the best teams on the continent, and we will win the Champions League. Eventually we'll win the Champions League. What we have to do is we have to make sure that our performances are good enough, we are consistent.
Kwa sasa sina muda wa kuanza kuifuatilia Young African kiundani. Nitafanya hivyo wakati wa mapumziko ya kupisha mechi za FIFA. Tunafahamu kwamba hivi karibuni kutakuwa na zile mechi za kirafiki za FIFA ambazo zimekuwa zikifanyika mara kwa mara. Tunafahamu kwamba kipindi ambacho hakuna mashindano ya kimataifa, basi katikati humu wanakuaga wanaweka michezo ya kirafiki ya kimataifa, yani timu za taifa zinakutana. Hivyo basi kocha huyu ameweza kuzungumza kwamba ataanza kuifuatilia Yanga wakati timu zote ama klabu zote duniani zimeenda mapumziko kuweza kuipa nafasi michezo ya FIFA, au sio? Na aliendelea kusema hivi: sifahamu Yanga Sports Club kiundani, ila niliwaona walipokuja kucheza na Marumo Gallants hapa, na ndio msimu huo pia walicheza fainali ya CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho barani Afrika. Wana kocha mzuri Miguel Gamondi, amewahi kuhudumu hapa Sundowns kwa miaka ya hivi karibuni, na moja ya timu zilizojipanga vizuri, ila kwa sasa anaelekeza nguvu zao katika mechi mbili zijazo za ligi kuu dhidi ya Maritzburg na Cape Town City. Pia nimeona kile Cape Town walikifanya kwa Kaizer Chiefs na Orlando Pirates, na nisingependa kitokee kwetu. Hayo yalikuwa ni maneno ya kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns akielezea namna ambavyo atajipanga kuelekea kwenye mchezo wake wa robo fainali dhidi ya Young African. So kuelekea mchezo huu wa robo fainali dhidi ya Young African, kumekuwa na maneno mengi, licha ya kwamba kocha ameweza kujitokeza hadharani na kuzungumzia mchezo huu hapo, lakini mashabiki pia waliweza kujitokeza hadharani na wao kwa upande wao na kusema na mashabiki wa Yanga wao, mashabiki wa Mamelodi Sundowns wamesema kwamba mashabiki wa Yanga ni wanakelele sana kama wale ambao wa Orlando Pirates. Tunafahamu kwamba Orlando Pirates ina mashabiki wengi na ni moja kati ya mashabiki ambao wamekuwa na vurugu sana kwenye ligi ya kule South Africa. Sasa kwa upande wa mashabiki wa Mamelodi Sundowns wamesema kwamba watawatuliza vizuri sana mashabiki wa Yanga. So kwa upande wako wewe unaona, je, hii ni vita ambayo mashabiki wanaileta kupigana kuelekea mchezo huo, ama ni saikolojia tu ya mpira wa miguu jinsi ambavyo ilivyo kuweza kuwanyong'onyeza mioyo mashabiki wa Yanga? Tunafahamu kwamba mashabiki wa Yanga kwa sasa timu yao inafanya vizuri sana sana sana, imekuwa na matokeo mazuri kwa mechi za hivi karibuni ukilinganisha na klabu zingine hapa Tanzania, au sio bwana? Kwa upande wao pia wamekuwa na matokeo mazuri kule South Africa, yani Mamelodi Sundowns. Nadhani pia matokeo mazuri ya Young African yanaweza kupelekea morali kuwa juu kuelekea mchezo huo, na inatajwa kuwa ni moja kati ya mchezo bora sana kwa sababu Young Africans wamekuwa kwenye peak nzuri ya kiwango cha kucheza uwanjani. Tunafahamu wana wachezaji wazuri, wachezaji wa viwango vikubwa kabisa, tunafahamu hilo, na kwa pamoja tunaisubiria mechi hiyo kuiona ni mechi ya namna gani na ni nani ataibuka na kusonga mbele.